Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka wa 2025. Mwinue Yesu Juu ndio kitabu ambacho tunajifunza kwa mwaka huu. Mwandishi wake ni Ellen G. White. Leo ni Februari 7 ya mwaka wa 2025. Mada yetu ikisema juma la kwanza la dunia. Tuombe. Haleluya, haleluya, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Masaa haya ni masaa ya kulitukuza na kulisifu jina lako. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako tena, tukiwa na moyo wa shukrani, tukisema asante kwa mengi ambayo umetenda maishani mwetu. Wagonjwa umewapa afya, wahitaji umewapa mahitaji yao. Lakini Bwana, tunaendelea kusema asante kwa ajili hata ya pumzi ya uhai tulio nayo leo. Jina lako litukuzwe. Kwa kadiri ya kila mmoja alivyokuja kwako na maombi asubuhi ya leo, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi na ukaendelee kujibu maombi ya kila mmoja wetu sasa na mapenzi yako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi sasa na hata milele katika jina la Yesu. Amina. Juma la kwanza la uumbaji. Kutoka sura ile 20 ya 11, neno la Mungu linasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Mzunguko wa kila juma wa siku saba halisi, sita kwa kazi na ya saba kwa kupumzika, ambao umetunzwa na kuletwa kupitia historia ya Biblia, ulianzia kwa ukweli muhimu wa siku saba za kwanza. Mungu alipoitamka sheria yake kwa sauti inayosikika kutoka Sinai, alianzisha Sabato kwa kusema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kisha alitangaza kwa uwazi kitu gani yapasa kifanyike katika siku sita na nini kisifanyike katika siku ya saba. Kisha kwa kutoa sababu ya kuadhimisha juma kwa namna hiyo, alirejelea mfano wake katika siku saba za kwanza katika wakati. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Sababu hii inaonekana nzuri na yenye nguvu tunapoelewa kwamba rekodi ya uumbaji inamaanisha siku halisi. Siku sita za kwanza za kila juma amepewa mwanadamu afanye kazi, kwa sababu Mungu alitumia kipindi hicho hicho cha juma la kwanza katika kazi ya uumbaji. Siku ya saba Mungu ameihifadhi kama siku ya mapumziko, kwa kukumbuka mapumziko yake katika kipindi hicho hicho baada ya yeye kufanya kazi ya uumbaji kwa siku sita. Lakini dhana ya wasioamini kwamba matukio ya juma la kwanza yalihitaji vipindi vya muda mrefu usiojulikana kwa ajili ya ukamilishaji wake inaathiri moja kwa moja msingi wa Sabato ya amri ya nne. Inafanya jambo lile ambalo Mungu amelifanya liwe wazi sana kuwa jambo lisilo dhahiri na lisiloeleweka. Wanajiolojia wasioamini wanadai kwamba dunia ni ya zamani sana kuliko rekodi ya Biblia inavyosema. Wanaikataa rekodi ya Biblia kwa sababu ya mambo ambayo kwao ni ushahidi kutoka kwa dunia yenyewe, kwamba dunia imekuwapo miaka makumi elfu. Na wengi wanaojidai kuwa wanaamini rekodi ya Biblia wanashindwa kuelezea mambo ya ajabu yanayopatikana duniani, yaoneshayo mtazamo kwamba juma la uumbaji lilikuwa siku saba halisi tu na dunia sasa ina miaka kama 6,000 tu. Bila historia ya Biblia, jiolojia haiwezi kuthibitisha chochote. Masalio yaliyopatikana duniani yanaonyesha hali ya mambo inayotofautiana kwa kiasi kikubwa na ya sasa. Lakini muda wa kuwepo kwake na kipindi gani vitu hivi vimekuwepo duniani vinaweza kueleweka tu kwa kutumia historia ya Biblia. Watu wanapoacha neno la Mungu kuhusiana na historia ya uumbaji, Na kujaribu kuelezea kazi za uumbaji za Mungu kwa kanuni za asili, wapo kwenye bahari ya mashaka isiyo mipaka. Jinsi Mungu alivyofanikisha kazi ya uumbaji kwa siku 6 halisi, hajawahi kufunua hilo kwa wanadamu wenye ukomo. Kazi zake za uumbaji ni ngumu kueleweka kama kulivyo kuwepo kwake. Spiritual Gifts, gombo la 3, ukurasa wa 90 hadi 93. Hii ni Februari 7, mada ikisema juma la kwanza la uumbaji. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.